Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Easy Recipes. Leo hii nimewaletea mapishi matamu sana na rahisi sana kutengeneza, na mapishi hayo si mengine ila mapishi ya makaroni. Hivyo basi, kama ni mpya kwenye chaneli hii, usikose kusubscribe na kubofa the bell icon ili ujoin family hii. Asante. Kwenye mahitaji yetu ya leo tutahitaji bakuli moja la makaroni yaliyochemshwa, hoho moja, tutahitaji tomato moja iliyokatwa vizuri, tutahitaji viazi viwili vidogo, karoti na ginger garlic paste. Vile vile tutahitaji pilipili manga kijiko kimoja cha chai, tutahitaji majani ya rosemary, tutahitaji pilau masala na mwishowe chumvi. Kwenye pani yako iliyo juu ya moto uliotia mafuta ndani, eka carrot na vile vile eka viazi vako ulivyovikata vizuri. Tunaweka carrot na viazi mwanzo ili viweze kuiva. Hakikisha vimekaangika kwa dakika 5 ama 7. Kaanga kila kitu vizuri hadi viive. Baada ya hapo tutaongezea pilipili hoho. Tia pilipili hoho yako ndani na changanya kila kitu vizuri. Ongeza majani ya rosemary. Changanya kila kitu vizuri na ongezea tomato zako ndani. Hizi ni makaroni za vegetables, kwa hiyo kila tutakachotia hapa ni vegetables. Unaweza ongezea vegetables zozote zile unazojua, inaruhusiwa. Baada ya hapo tutatia pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Tutaongezea pilau masala vile vile kijiko kimoja cha chai. Tunajaribu kutia makaroni yetu ladha. Kama ni mpya kwenye channel hii, usikose kusubscribe ili ujoin family hii na vile vile kubofa the bell icon upate recipes kila nitakapo post. Tutaongeza ginger garlic paste, tutatia chumvi na tutaongeza maji kidogo, maana mchuzi wetu umekauka kiasi. Hakikisha maji yako ni kidogo. Baada hapo, changanya kila kitu itengeneze mchuzi mzito hivi. Acha tomato ziive ama nyanya zako ziive vizuri. Baada ya hapo, kama mnavyoona mchuzi wetu unakaa kuvutia, tutaongeza ladha kwa kutia chili ama unaweza eka pilipili mbuzi yoyote ile unayopenda. Baada ya hapo, mwishowe tutamaliza na makaroni yetu yaliyochemka. Makaroni haya niliyachemsha before nianze kuyapika. Acha makaroni yako yapikike baada ya kuchanganya, yapikike kwa dakika 5, na baada ya hapo chakula chako kiko tayari. Chakula hichi kinaweza liwa na watu watatu ama wawili katika family. Unaweza shukishia chakula hichi kwa kinywaji chochote kile upendacho, kiwe baridi ama moto. Vile vile kama umependa recipe hii, basi usisahau kunipatia like, vile vile kusubscribe na kucomment. Asanteni. Karibuni, enjoy recipe hii.